Tupo katika somo la maendeleo kwa Wakongomani, Wabembe. Hao ni ndugu zangu na itabidi mimi niwaamshe ili tufanye mambo ya maendeleo, ila sio kwa maendeleo sana leo. Nataka tu niwaambie wale watu ambao wanakuwa wasaliti, yani mkishafika kwenye manchi hizo za jirani, mmetoka Kongo, mmeingia Tanzania, Kenya, Uganda, Somalia, wapi Ghana huko na maeneo mengine, na hata Ulaya huko na Marekani, mmekuwa wasaliti sana. Na hapa najiuliza kwa nini mnasaliti nchi. Na Wabembe bana, baadhi ambao mimi nimeishi nao pale kempu nini na waelewa, mmoja wameelekea zao pale Dar es Salaam, wengine wameelekea Zanzibar, wengine wapo Mwanza kule, yani wapo Tanzania kiufupi, na wengine wamekulia pale wakaja hapa Marekani, ni wasaliti, wanaandika majina I'm from TZ, wanakataa katu katu kabisa, sio Wakongomani kwa sababu wamekaa pale kama wakimbizi. Sasa mimi najiuliza, mtu naanzaje kujiita Mtanzania wakati katika ile namba ya watu ambao wanahesabika kama Watanzania humo, lakini unaweza ukaclaim kuwa Mkongomani kwa sababu baba na mama ni Wakongomani. Oya, kuna ujinga mwingine inabidi muelewe. Kuna kitu kimoja unaweza kuwa unafanya, unajua hapa mimi nafanya ujinga. Swala la kusaliti ni swala mbaya sana, na hili lingine linachangia sisi kutokufanya mambo makubwa, kutokufanya maendeleo, kuwategemea Watanzania sana, eti wanaweza wakatutoa katika mambo yetu tukajisahau kufanya mambo ambayo ni ya msingi na ni mambo ya maendeleo. Ukishaona watu ambao wamejaribu kufanya biashara Afrika pale Tanzania, naongea na ndugu ambao umetoka Tanzania kwa sababu huko mimi ndiko sehemu ambayo nazoea. Nimetumia watu kufanya nao mabusiness na mimi pia nilijaribu, lakini ideas na kutaka kuchonga michongo na hao majamaa ni wajanja, kwa sababu hao majamaa wanatagi sana maendeleo na ni watu wa binafsi binafsi hivi. Sasa kama hujawa makini utashindwa kufanya biashara na mfanya biashara. Sasa kinachowaangusha ni ninyi kujifanya ninyi ni Watanzania wakati Watanzania hata sio, na hata ile listi ambayo inajulikana Tanzania ni mtu fulani, ninyi hammo. Ila mmekuwa wasaliti, mmekuwa watu wa kujiingiza, mmeigaiga mambo ambayo siyo ya kwenu. Unajua kuiga inabidi uige cha mwenzio, ukitumia vizuri ili kikufaidi. Sasa katika kusema ninyi wa Tanzania hakuna faida mlopata. Katika kusema ninyi mmebadili nani nationality kuwa wa Marekani, faida haipo. Ni kujiingiza katika matatizo na kufanya mambo yale yale ambayo hayakuwafaidi kitu kimoja. Unajua ukishasaliti mzazi au ukisaliti sehemu ambayo umeishi, hiyo ni hatua moja ya kukosa adabu na kuheshimu maadili ni kitu hatari sana kwenye maisha yako. Kama tungesema kwa mfano sisi ambao tumekuja huku, tumepata nafasi ya kuja huku Marekani, wapi Australia, tusingekuwa Wakongomani, tungepata hii nafasi? Na kutokuheshimu Kongo kwa sababu sisi ni Wakongomani ni swala lingine linalotukosesha maendeleo. Kuwa makini ndugu yangu kwa usaliti. Unaweza ukawa Mkongomani ukaendelea, unaweza ukawa nani ukapata maisha, haijalishi unaishi wapi. Ulikuwa na mimi hapa Hussein Kubwa. Usisahau kusubscribe channel hii kwa sababu tunakujulisha, tunakuamsha uwe kijana ambaye unayependa maendeleo, na maendeleo yanaanza kuipenda nchi, kujipenda mwenyewe na kusapoti watu wa familia na kuacha wivu. Oya, nafikiri umenielewa kwa somo la leo. Sisi ni vijana maendeleo, tupo Ndoto Marekani TV. Usisahau kusubscribe channel hii.